Mabosi, kwa mabosi, wewe ni bosi kweli, sijui una hela kweli? Ndugu yangu, hela yako iendane na level na viwango unavyovitaka. Tunapokushauri hii level tutasumbuana, kwa sababu sisi tunajua tutasumbuana huku tayari tuna kauzoefu ambako huwezi kupuuza. Hii ni field yetu kama wewe ulivyo na field yako. Kwa hiyo tusikilizane, tupeane ushirikiano. Tukikushauri sio wanataka hela tu, wanataka hela, wanataka hamna vitu, unataka vitu vizuri, vitu vizuri ni gharama, vitu vizuri ni hela. Kwa hiyo unataka dada mzuri ambaye ata manage nyumba yako, ambaye ata handle kila kitu. Either uwe naye mmoja mwenye uwezo wa juu, lakini unaweza ukashauriwa pia kuwa na zaidi ya mmoja, kwa sababu quality ya dada sio quantity ya kazi. Wengine mnachanganya, oh, mimi nyumba yangu sio kubwa lakini unataka mtu ambaye yani yule mtu ambaye yuko perfect hata kama una nyumba ndogo, hata kama unaishi mtu mmoja. Tuna wateja wetu hapa ni mmoja tu nyumba yake, lakini anakuambia nataka professional, sababu nataka mimi sitaki mambo mengi, mambo ya kila saa, dada dada, mbona hapa hakijakaa sawa, mbona hapa kimeenda hivi, mbona hii, hataki. Kwa hiyo anataka dada ambaye kila kitu akipanga nyumba yake imepangiliwa, akipika chakula akafanya arrangement imekaa. Kwa hiyo anakwambia nipe professional, na yuko peke yake. Sasa wengine wanakujaga na oh, sisi tuko watatu tu, mimi, mume wangu na mtoto wachache. Yaani anafikiri ubora wa dada ni uchache wa kazi. Hapana, ubora wa dada haijalishi uko peke yako au mpo wengi, haijalishi, ubora uko pale pale. Kwa hiyo ukitaka ubora unaweza ukapata. Sasa inategemea na majukumu yako, kama ni mengi katika hao hao ubora unachukua wawili watatu. Ndio kazi za hela hizo. Hela ziko hapo zikurahisishie maisha na sio kuzilundika tu au kuziweka kwenye vitu kama magari, majumba. Watu wanaokuhudumia kila siku na wenyewe weka hela, weka hela watu, upate watu wazuri wa kukurahisishia maisha yako ya kila siku. Kwa hiyo sisi tutawapa ushauri wale ambao wako tayari kusikia ushauri wetu, hao ndio tutakwenda nao. Vinginevyo ni kusumbuana. Unalazimisha traditional, una mgorofa wako, una mavitu ya kisasa, unataka traditional. Akiweka sufuria kwenye friji unaanza kutupigia makelele, dada akaweka sufuria kwenye friji, dada si kafanyaje? Tunakwambia unachukua wadada wa uwezo wa chini. Hebu chukua wadada ambao kidogo upeo wao hata anaweza kuingia kwenye mtandao akaangalia hata vitu vya kuhifadhia vitu kwenye friji ni vitu gani, kwa sababu mtu hawezi kuja na uelewa wa kila kitu siku hiyo hiyo. Maana ya kuwa smart au professional ni mtu ambaye chochote ambacho unampa kukifanya anaangalia, anajifunza hiki kitu kinafanyikaje, ana verify kwenye nani huko mitandao huko, anaangalia, anajifunza. Sasa ndugu yangu, kwa upande wa mabosi, jamani, tumieni hela ziweze kuwarahisishia maisha. Kwa upande wa mabosi tunapowashauri, sio kwamba sisi tunataka hela, yaani hiyo sio nani, mara hela lazima zipatikane kwenye vitu vizuri, lazima hela zitumike, zipatikane kuanzia kuwalipa wadada, kutulipa sisi tunaokushauri, tunaokuelekeza, tunaokutafutia na huyo dada mwenye hiyo quality. Hela lazima zitumike. Unataka usitumie hela kwa sababu gani? Hayo mambo ya kusema hawa wanataka tu hela, yaani hela, hela lazima. Hata mmeenda kununua magari mazuri, mtumia hela. Gari kama umenunua Range yako, kwani si uliona nani? Mbona hujaenda kununua Vitz huko? Mbona hujaenda kununua ST? Umeziruka zote, umeenda kununua Range Rover. Maana yake umetumia hela. Unataka kitu quality na kitu quality cha kizuri cha thamani, umekitolea hela nyingi. Kwa hiyo unataka dada ambaye ni quality, atakuja kwako akurahisishie maisha, unatoa hela. Na sisi ambao tunafanya hii kazi lazima utoe hela. Hatuko hapa kupoteza muda au kufanya kazi vitu vya bure. Yaani tukuletee, tukushauri, tukupe ushauri ambao ni quality. Bado tena usitulipe, inakuwaje? Mbona mnalipia vitu vingine jamani? Ah, acheni hayo mambo yenu. Kwa hiyo mabosi, mabosi kweli jamani. Mabosi tuwe mabosi kweli, na hao ndio tunaowatafuta anyway. Hapa hatudumii kila mtu. Ukisikia gharama zetu ukaziona ni kubwa, we sio mteja wetu, hatulazimishi. Lakini ukisha sikia quality tunazozungumzia, thamani tunazozungumzia, okay, na ukasema ngoja nifanye kazi na hao watu, basi ujue kabisa huku unakuja kwenye Bentley price, unakuja kwenye premium price, unakuja kwenye bei, vitu vya thamani ambavyo of course haviwezi kuwa cheap, haviwezi kukawa vya gharama ndogo ndogo. Na hii inawafundisha wadada, ninavyowaambia muwe na thamani, ndio maana yake, kwa sababu sisi Hawa wadada siku zote wako hapa, wanaenda wapi? Si tungekuwa tumejaza humo, hmm? Hatuna shimo la kuwafukia huko, hatuna sijui wanaenda kazini. Kwa hiyo hiyo inakwambia nini? Kuna wateja ambao wanalipa hizo gharama. Wewe sijui umetupigia simu kasikia hela zao nyingi sana, lakini wadada wanaenda. Wewe ambaye unaona hela nyingi, sio mteja wetu, sio mteja wetu, na hiyo ni kitu rahisi. Kwa hiyo usikae ukaja hapa na maeneji yako mabovu mabovu ya kimaskini kwenye makomenti huko, gharama zao kubwa sana, sijui nini kubwa sana, training kubwa sana, tena training ambayo nilisema 500,000 tu, by the way sasa hivi ni milioni, hata sio 500,000. Training yani 500,000, si bora niagize kijijini? Sasa mimi sikulengi wewe, wewe unayetaka kuagiza kijijini, endelea kuagiza wadada wa vijijini. Kuna watu hawataki hizo shida na they are ready to pay. Kuna watu hawataki hizo stress, anataka tu dada kamzingua, si mmoja Joyce, huyu dada sitaki. Haya madam, tena nakuita madam kwa heshima na taadhima, maana najua ni hela hiyo, okay? Then unapata dada mwingine, sijui dada amekuja huko haelewi, ndio hao wavivu wavivu hao hawajalelewa kwenye utendaji wa kazi, wanakimbia kimbia, si mmoja tu, dada kazingua, haya madam, dada mwingine huyo hapo hivyo. Lakini lazima tutumie hela, hatuwezi kuondoleana stress hivi hivi chip chip. Unataka ushushe level yako ya stress, weka mzigo, weka mzigo. Kwa hiyo naongea na watu wenye mizigo, wenye hela please. Na wadada, narudia tena, nachowafundisha muongeze thamani ndio hicho, ili uweze kudemand mshahara mkubwa lazima uwe na value, sio unaenda na matabia yako machafu machafu ya ovyo afu unataka hela.